Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye makala ya Insha na Kiswahili. Msimulizi na mwandalizi wa makala haya ni mie Mwalimu Djibril Adamu. Na kukaribisha kwa moyo mkunjufu, andamana nami katika makala haya kuanzia mwanzo hadi mwisho. Leo hii tumeandaa makala ya maelezo mafupi kwanza kuhusu matayarisho ya insha. Kwa mwanafunzi, kwa mwalimu yeyote ambaye anajitayarisha ama anawatayarisha wanafunzi wake katika mtihani wa kitaifa, nadhani kuna vigezo muhimu ambavyo sharti aviangalie wakati anajiandaa ama anawaandaa wanafunzi. Moja kati ya vigezo hivi, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba anafundisha wanafunzi ama wanafunzi wanaelewa barabara kabisa yote ambayo wanafaa kuyajua kwa mujibu wa silabasi. Tunapozungumzia ama tunapotaja silabasi, tunazungumzia aina zote za uandishi ambao mwanafunzi hana budi kufaa kuelewa, kujua wakati huu anapoelekea katika mtihani. Mathalan, mwanafunzi ajue insha za hotuba, insha ya barua, insha ya methali, insha ya masimulizi ambayo ama anaweza akaulizwa kuanza kwa maneno fulani au kumaliza kwa kifungu kimoja. Baada ya hatua hiyo ya kwanza, jambo jingine ambalo mwanafunzi anafaa kulielewa barabara kabisa ni kuelewa kwamba kuna maudhui ambayo anafaa kujikita kwayo na kuyaeleza kwa ukamilifu. Mengi kati ya maudhui ambayo mwanafunzi anafaa kuyajadili katika kisa ama swali ambalo anaulizwa hutokana na swali lenyewe. Hatutasoma mifano mingi ama hatutatoa mifano ya insha kama hizo. Kile ambacho tutafanya ni kuelezea kwa jumla na kutoa nasaha. Kwa hivyo maudhui mengi ambayo mwanafunzi anaweza kuyapata katika swali huwa yanatokana na maswala ibuka. Maswala ibuka ama maswala mtanziko ni yale mambo ambayo yanatendeka katika jamii pana kwa sasa. Yapo maswala ambayo mwanafunzi anapoyajadili moja kwa moja atakuwa amelenga maudhui ambayo yametokana na swali. Maudhui yanaweza yakazungumzia mfano swala la ndoa za mapema, elimu, umaskini, ufisadi, ukeketaji, ujambazi, swala la mazingira, maafa na mengine chungu nzima ambayo yanatokea katika jamii pana. Kwa hivyo mwanafunzi anaporejelea swali na kuona kwamba kuna moja kati ya mada hizo ama maudhui hayo yanaweza kufaana, basi anapatiwa nasaha ya kuchukua maudhui moja tu kati ya yale ambayo anayo na kutumia kuandika katika insha hiyo. Mbali na uteuzi wa maudhui yanayoafiki swali, mwanafunzi pia anafaa kuangalia ni aina gani ya insha ili ajue muundo ambao anafaa kutumia. Mathalan, insha nyingi zina utangulizi, zina mwili ama kiwiliwili na tamati ama hitimisho. Katika vipengele hivyo vitatu, kuna jinsi ambavyo tunafaa kuanza katika hotuba kwa mfano, kisha kuna mwili na kuna au mwisho. Tofauti na jinsi inavyofaa kufanywa katika methali, katika barua ama insha nyingine ile tofauti. Kwa hivyo endapo mwanafunzi ataelewa jinsi anavyofaa kufanya katika utangulizi, mwili na tamati, atakuwa amefuzu katika hatua ya pili. Hatua ya tatu ni jinsi ya kutumia tamathali za lugha pamoja na uakifishaji, usafi wa insha na urefu wake. Mwanafunzi aelewe jinsi ya kutumia tamathali tofauti tofauti ili kujieleza katika insha yake. Isiwe kwamba anatumia ama anakoleza methali nyingi kupita kiasi.
Angaa methali tatu zinatosha. Atumie tamathali nyingine kama vile istiara, atumie tamathali nyingine kama vile tashbihi, atumie tamathali nyingine kama vile nahau, na aweze kueleza kazi zake ama wazo lake kwa upana unaofaa. Kisha mwisho, mwanafunzi anapoandika aelewe kwamba kuna mikondo miwili ya visa. Kuna mikondo ya visa ambavyo ni vya furaha na visa vingine ambavyo ni vya huzuni. Kwa hivyo anapoteua mada na maudhui aelewe kwamba kisa changu kikiishia katika furaha, basi kinafaa kichukue maudhui fulani. Anaweza anapoandika kuanza pengine kisa chake kwa furaha, baadaye kikaja kuisha kwa huzuni. Vile vile inaweza ikaanza katika huzuni na ikaja ikaisha katika furaha. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakaleta ubunifu katika kisa cha mwanafunzi. Jambo jingine ambalo mwanafunzi anafaa kujua ni kwamba anapoandika insha yake, lazima katika utangulizi aanze kwa kubuni wahusika na mgogoro ambao kwa Kiingereza wanaita conflict. Kwa mfano, akiwa anazungumzia kuhusu dawa za kulevya, anaweza akamzungumzia kuhusu muhusika ambaye alianza kupotoka. Kule kupotoka ndiko kuanza kujenga mgogoro. Kisha baada ya upotovu wa muhusika yule, akajiingiza katika genge la kulangua mihadarati. Hapo ameanza kutengeneza ule mgogoro. Nini ambacho kitatendeka baadaye ni kwamba muhusika yule anaweza akashikwa na polisi na baadaye akachukuliwa hatua za kisheria. Pale mwandishi ama mwanafunzi anajaribu kutatua mgogoro huo. Anaposhikwa, pengine anakiri makosa, anatubu na kubadilika na kuwa mtu mzuri katika jamii. Hapo mwandishi anapata suluhisho. Aghalabu visa vingi vile ambavyo huwa ni bora huanza kwa kutengeneza mgogoro, kisha unapofika kwenye kilele mgogoro umefika juu, kisha baadaye unakuja unatafuta suluhisho kwa mgogoro wako na insha inakuwa imekamilika. Nina mfano mmoja ambao nitasoma ili wanafunzi waweze kuelewa vyema kabisa kuhusu sehemu hizo ambazo tumeeleza na kufanyia mifano. Mfano ambao tutajadili ama tunao hapa ni mfano wa insha ambayo nadhani ilikuwa ya mwaka wa 2003. Tutasoma mfano mmoja wa 2003, kisha tutasoma mfano mwingine. Siku yenyewe ilikuwa Ijumaa na ikumbuka vizuri sana namna baba alivyoingia nyumbani akiwa mwingi wa huzuni na majonzi. Haikuwa kawaida yake abadan katan. Uso wake aliupiga mapindi. Chambilecho wahenga, dalili ya mvua ni mawingu. Nilibaini dhahiri shairi kuwa kuna jambo ambalo lilikuwa limetokea. Penye moshi hapakosi moto. Baba alifululiza mwendo na kujipweteka kochini. Kijasho chembamba kilimtiririka, si kipajini, si kwa pani. Woga wa kunguru ukanivaa mzima mzima. Kijoyo changu kidogo kilinidunda nusura kipasue kidari. Ni nini kimemfika baba? Mbona anashika tama kwa kite na simanzi? Iweje hasemi kitu kama alivyozoea? Alimradi maswali mengi yalinizonga akilini. Hawakukosea wahenga waliposema kuwa usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Baada ya muda, baba alituamkua kwa sauti yenye kitetemeshi. Alisafisha koo huku akiiramba midomo yake iliyokuwa imekauka. Bila kupoteza wakati, alitupasulia mbarika na kutufungulia moyo wake. Amini usiamini, kubali usikubali, maneno ambayo yalimtoka mdomoni yalinichoma kama mkuki wenye ncha kali. Machozi yalinitiririka kifua tele. Baba alisema kuwa wanakijiji walikuwa wamempa makataa ya siku mbili kukihama kijiji, kisa na maana eti mimi nilikuwa mtoto zeruzeru. Swala la wanakijiji chetu kuwatenga na kuwatweza watu wenye ulemavu halikuwa limeanza jana.
Lilikuwepo tangu enzi na dahari. Pindi tu tulipohamia katika kijiji hicho baba alipostaafu, habari zilienea vururu kama moto kwenye kichaka kikavu. Wanakijiji walisikika wakisema kuwa chotara ni laana na hafai kuishi nao. Nilipasuka moyo. Kwa nini iwe mimi? Nilimkosea nani? Sikuchagua kuzaliwa hivi maskini. Kwikwi za kilio changu zilikatizwa ghafla bin vu. Kwa mbali tulisikia watu wenye hasira za mkizi wakiimba kwa nyimbo za kejeli huku wakija kwetu. Ilikuwa wazi kama jua la mtikati kwamba walikuwa wakija kutuvamia. Baba aliufunga mlango na kukomea madirisha komekome. Vishindo vilikithiri, sauti zilisikika na wasiwasi ukatuvamia. Hata ujasiri wa kupiga dua ulimea mbawa. Familia nzima ikasalia kuyumbayumba kwa jakamoyo. Kabla ya maji kuzidi unga, mama alichukua simu yake na kumpigia chifu pamoja na afisa wa polisi. Wavamizi walikuwa washavunja ua na yamkini wangetuzika wazima wazima. Katika tandabelua hilo pamoja na sintofahamu, tulisikia king'ora cha karandinga kwa muda wa fumba fumbua. Polisi wakafunga breki na kuchupa kutoka kwenye gari lao. Haukupita muda wa kumruhusu kuku kumeza mtama. Chifu Patanisho akawasili. Ilichukua muda polisi kuwatuliza wanakijiji. Kazi hiyo ilikuwa sawa na kumkata jongoo kwa meno. Hata hivyo, umati huo ulitulia na kumsikiliza chifu. Chifu alimwaga lulu huku haki za walemavu kuhusu haki za walemavu. Akaeleza kinaga ubaga kuwa zeruzeru ni watu wa kawaida, wala hawakupaswa kutengwa ama kubaguliwa. Alipomaliza, umati huo ulikubaliana naye. Baadhi ya viongozi waliokuwa wameandaa uvamizi huo wakaomba msamaha na kukiri kwamba hawatarudia mambo hayo. Walikula yamini kuwa mstari wa mbele kufanya kampeni za kuhamasisha jamii kuhusu haki za walemavu na kuzika tamaduni hizo katika kaburi la sahau. Kufikia hapo tunagundua kwamba maudhui makubwa ambayo yamejitokeza katika insha hiyo ni yale ya kuwabagua zeruzeru. Zeruzeru ni wale watu ambao wana upungufu ama tatizo katika ngozi zao, wanaitwa albino. Ni moja kati ya changamoto katika jamii, na tunaona kwamba baadhi ya jamii na tamaduni zinapinga ama zinawaona kama watu ambao hawafai kuishi katika jamii na sisi. Mwanafunzi anapoanza kuandika akiwa na wazo kama hilo, azungumzie jinsi baba alivyokuja nyumbani akiwa na wasiwasi kwamba amepata habari hizo, kisha anapasua mbarika, anaelezea, kisha uvamizi unakuja lakini usitendeke. Kumbuka katika uandishi tunasema kwamba maovu kama hayo yasitendeke, yawe karibu kutendeka, lakini suluhisho la kudumu ambalo ni la kuunganisha wala sio la kubomoa lipatikane. Endapo mwanafunzi atazingatia miundo kama hiyo, huenda akawa ni mmoja katika wale ambao watafanikiwa. Kwa hivyo mwanafunzi mpenzi, tunapomalizia na kueleza kwamba unapokuwa katika matayarisho ya kuandika, fikiria ama jiulize maswali machache. Unaandika kuhusu nani? Huyo ni muhusika. Alikuwa wapi? Hayo ni mazingira ya yale ambayo unaenda kuzungumzia. Alifanya nini ama ni nini ambacho unaenda kuandika kuhusu? Chagua kitu kimoja. Hayo ni maudhui ambayo unaenda kuzungumzia. Kisha unaandika vipi? Utatumia lugha gani? Utatumia fani gani za lugha? Na utatumia mbinu ama insha hiyo inataka uandike vipi? Ni hotuba, ni methali ama ni masimulizi? Endapo utazingatia hayo, basi utakuwa katika nafasi nzuri ya kufahamu. Mwisho kabisa, lazima pia mwanafunzi awe na vidokezo vyake ambavyo vimeandika kando, ambavyo vitamsaidia kutiririsha mawazo yake ipasavyo. Kufikia hapo, sina la ziada na kutakia mema katika masomo na matayarisho katika mtihani. Shukran kabisa, nazidi kufuatilia vipindi vyetu katika chaneli hii. Sina la ziada. Asante sana.